Shukuru Mungu kwa muda huu na yale yote ambayo ametuwezesha tangia tulipoanza mpaka sasa. Haleluya. Tunamwadhimisha Mungu kwa yale yote ambayo tumeweza kuyafanya tangia tulivyoanza ibada hii mpaka sasa. Muda mwingine umefika, muda mzuri ambao tunaenda kula na kunywa mezani pake. Kwa hiyo naamini hutakosa muda wa chakula. Andaa bakuli lako vizuri. Ukubwa wa bakuli lako ndio wingi wa chakula. Haleluya. Tafakari yetu itaongozwa leo Jumapili na maneno ya Mungu kutoka katika Injili ya Marko Mtakatifu. Marko Mtakatifu sura ya 12 kuanzia mstari ule wa 28 na mpaka mstari wa 30 peke yake. Marko 12 28 mpaka 30. Na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia e Israeli, Bwana Mungu wako ni Mungu mmoja, na umpende kwanza kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kwa neno hili litupeleke kwenye ujumbe ambao unasema, ujumbe unaosema mwachie Mungu moyo wako. Mwachie Mungu moyo wako. Habari hizi tulizozisoma ni habari muhimu sana katika
Switch on mic. Hiyo hapo. Yeah.
Hii teknology mbona mnaniletea mimi ndio mnakuja kuniambia nifanyie kazi huku. Iko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ukawa mnatumika nyie. Okay, neno la Mungu linasema, sikia e Israeli, Bwana Mungu wako ni Mungu mmoja. Narudia. Mpende kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Nikasema maneno hayo yatupeleke kwenye ujumbe unaosema ya kwamba mwachie Mungu moyo wako. Mwachie Mungu moyo wako. Maandiko haya tuliyosikia ya Bwana Yesu yanatuonyesha dhahiri ya kwamba Mungu anataka kila kitu chetu, kila kitu jinsi tulivyo jumla, lakini cha kwanza moyo. Cha kwanza nini? Moyo. Anautaka moyo wako, anataka nafsi yako, anataka fahamu zako, anataka hata na nguvu zako. Kila kitu mwachie Mungu. Lakini cha kwanza anachokitaka kwetu ni moyo, moyo wako. Na leo nitazungumza habari za huu moyo na ni nini kinachopigana na sisi tunashindwa kumpa Mungu mioyo yetu. Kwanza, kwa nini Mungu anataka tumpe mioyo? Kwa sababu moyo ndicho niseme kiungo, organ, kitu pekee katika maisha yetu ya mwanadamu. Ndiko mahali pekee ambako Mungu anawasiliana na mwanadamu. Ngoja niongeze zaidi. Moyo wako ndiko Mungu alikowekeza mitambo ya mawasiliano kati yake na wewe kiumbe wake. Moyo, ndani ya moyo. Makao makuu, headquarter za mawasiliano kati ya mbingu, yani Mungu aliyetuumba, na sisi viumbe vyake, viko kwenye moyo wako. Usisahau neno hili, litakusaidia. Kwa hiyo nje ya moyo wako huna mawasiliano na Mungu. Hakuna. Ndio maana ujumbe huu ni umpe Mungu moyo wako. Yesu anapoulizwa na huyu mwandishi baada ya kuona amejibu maswali mengi ya wale waliokwenda kumuuliza, kumjaribu kuhusu habari za ufufuko, anamuuliza sasa, na amri iliyo kuu ni ipi? Amwambia, sikilizeni, kumpenda Mungu, lakini kwanza kwa moyo wako wote na kwa vitu vingine vyote. Kwa nini kwa moyo wako? Maana pasipo kumpenda Mungu, pasipo moyo wako kumuishia, kumkabidhi Mungu, huna mawasiliano na Mungu. Wako watu wengi wanadhani wana mawasiliano na Mungu, lakini hawana, kwa sababu mioyo yao haimuishii Mungu. Na si kwamba Mungu hataki kuwa na mawasiliano nao, lakini hana kitu, hana mahali pa kuwasiliana na wewe. Maana mahali pekee anapowasiliana na wewe si kwenye mikono yako, si kwenye macho yako, sio kwenye miguu, bali ni kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali pengine Yesu anasema katika Injili ile ya Mathayo 5:8, anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona nani? Mungu.
Maana yake rahisi, ukitaka kuiweka katika sentensi nyingine mbadala, unasema kwamba kama una moyo safi huwezi ukamwona Mungu. Ndio maana yake. Haleluya. Kumbe moyo ambao haumuishi Mungu ni moyo ambao ni mchafu. Ndio maana yake. Na tunaposema achilia moyo wako kwa Mungu, maana yake moyo wako uwe safi ili Mungu apate mahali pa mawasiliano na maisha yako. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Moyo wako ukiwa mchafu hauwezi kumuona Mungu, maana Mungu hana mahali pa kuwasiliana na wewe. Kwa nini? Mungu mtakatifu anawasiliana na moyo mtakatifu, anawasiliana na moyo safi. Haiwezekani Mungu mtakatifu akawasiliana na moyo mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpe Mungu, mwachie Mungu moyo wako. Maamuzi makubwa sana ambayo tunayafanya ya wokovu hayana maana mpaka pale tunaachia mioyo yetu kwa Yesu. Ndio maana wokovu si wokovu kama hatujakubali kusafisha kabisa mioyo yetu na kumwambia Yesu tunajikabidhi kabisa kwako. Huo sio wokovu. Manake wokovu wa namna gani ambao Mungu hana nafasi ya kuwasiliana na wewe? Unajua, tunaamini ya kwamba tunapookolewa tena kwa neema tumepata maisha mapya, na kinachofanya haya maisha mapya ni yale mawasiliano yetu, uhusiano wetu, ukaribu wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mpe Mungu moyo wako, ndiko makao makuu ya mawasiliano. Ndiko Mungu alikoweka mitambo ya mawasiliano kati ya vitu vya mbinguni visivyoonekana na maisha yako ambayo unaishi katika dunia ya vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo ukiharibu moyo wako huu, hakuna mawasiliano. Kila sehemu Mungu anaitaka, anataka mwili, anataka tumuone akili, mawazo yako, anataka kila, lakini kwanza moyo. Maana pasipo moyo hakuna mawasiliano. Lazima moyo wako kwanza umwelekee Mungu. Yule aliyeandika mithali zile, lakini tunajua Mungu amesema katika ile Mithali ya 4 mstari wa 23. Mithali ya 4. Linda ya uchunga sana moyo wako. Linda sana sana moyo wako. Anasemaje? Kuliko vyote uvilindavyo. Maneno ya Mungu. Kuliko vitu vyote, angalia moyo zaidi. Pale ndiko mahali nadhani anakotoa sababu nyingine kubwa sana. Yesu alishasema, asema ukiacha kuwa na moyo safi hutamuona Mungu. Hapa Mungu anasema ya kwamba linda sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda. Akatoa sababu, maana huko ndiko kunakotoka chemchemi za uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusaidia leo maana nzuri ili uweze ukajua umuhimu. Katika tafsiri nyingine, hasa tafsiri za Kiingereza, zinakupa maana zaidi. Yaani anaposema ulinde sana moyo wako kunatoka chemchemi za uzima, anasema kwamba from the heart proceeds the issues of life. Tafsiri nyingine. Yaani maana yake kutoka kwenye moyo unatakiwa ulinde sana, maana kutoka kwenye moyo ndiko kunakotoka maisha. Watu wengi hawana maisha kwa sababu mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niongeze hapa. Unataka maisha?
Bwana Yesu asifiwe. Linda sana moyo wako, maana huko ndiko kunakotoka maisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maisha pasipo moyo wako kulindwa kuliko vitu vingine vyote. Moyo wako. Na sasa hivi unajua ashukuriwe Mungu kwanza, vita yetu ni ya kiroho. Unajua kwa safari asubuhi nijikuta nacheka sana. Kweli. Ashukuriwe Mungu ya kwamba vita tunayopigana sisi ni ya kiroho. Kwa maana najiuliza, kama hii vita Mungu angeifanya ikawa ya huko kwenye, na mlango wa shetani kuingia kulipagaa ni mawazo. Hapa ngoja nikuwekee vizuri mawazo hayo ninachomaanisha. Maana yake wewe ndani mwako kwenye akili yako huwa unatafakari na kuweka vitu vichafu. Utafakari, uweki mambo yaliyo safi. Kwako kuna vitu vichafu vingi unatafakari. Ngoja niongeze. Kwenye mawazo yako unatafakari vitu vingi, inawezekana visiwe vichafu kwa kuviangalia, lakini vitu vingi vya dunia hii, vya anasa na mambo ya dunia hii, lakini si vya Mungu. Kila wakati ukitaka sasa moyo wako umwishie Mungu hauwezi, manake hii dunia hii imekuteka. Na ukumbuke kwa mfano, kama wewe umeachilia mawazo yako yakatekwa tekwa na hii dunia, tuseme ni kwenye macho sasa, ni lazima tu utatekwa na utaingia chini ya mamlaka. Mawazo yako, macho yako yataingia chini ya mamlaka ya Kristo na chini ya mamlaka ya shetani. Hutaweza kumtii Kristo. Kwa nini? Hii dunia tuna uwezo wa kuiona kwa macho haya tulio nayo ya damu na nyama, lakini hivi vitu tunavyozungumza vya moyoni hatuna uwezo wa kuviona kwa macho ya damu na nyama. Tunaviona kwa macho ya rohoni. Pale tunapompa Mungu mioyo yetu, yeye anafungua macho ya mioyo yetu. Kumbuka sala ya Mtume Paulo katika Waefeso 1:17. Anaomba Mungu, naomba macho ya mioyo yao yatiwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pale ambapo unamwachia Mungu moyo wako, anafungua macho ya moyo wako. Akifungua macho ya moyo wako, ndipo unaanza kujua, aha, zaidi ya hivi ninavyoviona hivi, kumbe viko vya muhimu, vya juu zaidi, vya kiroho, vya kimungu. Kwa hiyo hivi ninavyoviona si vya thamani, na viacha nyuma, napigana nachumilia vile nisivyoviona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mawazo, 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 mawazo. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, lakini tusome mstari wa 3 na wa 4. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari tuanzie wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Mstari wa 4, hao wanaopotea hao ambao ndani yao Mungu wa dunia hii. Sema Mungu wa dunia hii. Haleluya. Mungu wa dunia hii ni nani? Shetani. Ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, wasione nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao Wasione nuru ya Injili. Maana yake ni nini? Anayeweka, anayechochea na kusababisha wewe uhifadhi, uweke kumbukumbu, uendelee kung'ang'ana na vitu ambavyo vinakuwekea mawazo machafu, aliye nyuma yake ni shetani, na lengo lake ni ili kuteka fikra zako ili moyo wako usipate kumwelekea Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na anapofanikiwa hivi, wewe ni mtumwa wake. Wewe niiweke clear. Kama hujakomboa mawazo yako yakamwelekea Kristo na kuambia kwa jina la Yesu, hutaweza kupigana vita hii ya kiroho kafika mbinguni. Lazima ukombolewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo wengi inaelekea roho zao zi radhi, wanampenda Yesu, wangalipenda kutembea maisha ya Yesu, lakini mawazo hawafurukuti, hawafurukuti hapa mawazo. Kwa nini tumlaumu shetani? Kwa nini umewafanya hawa wapendwa hawa mawazo yakasema wewe? Pana. Shetani anaangalia huyu mtu anapenda nini huku duniani. Kile unachokipenda anakupeleka kwenye kishawishi cha vile ili kitawale mawazo yako na yeye aweze kukuteka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hutaiacha hii dunia, mambo yake, kutafakari vitu vya dunia hii, kumezwa na vitu vya dunia hii, kama hutaviacha ukafanya maamuzi ya kusema, ee Mungu, mawazo yangu imetosha, ni rehemu, nataka mawazo yangu yahuishwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ni ya huishwe, mawazo ya mioyo yenu yageuzwe, yahuishwe. Ndio maneno ya Mungu yanayosema kwenye kitabu kile cha Warumi 12 mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe. Nani asome Warumi 12:2 kwa sauti? Maneno ya Mungu yanasema,
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
usiyafuatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema.
Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Hapo nataka maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kama usiporuhusu Yesu akageuza mawazo yako, nia ya moyo wako ikageuzwa kabisa, sio ikageuzwa kidogo, kama watu wengi ambapo wanadhani ya kwamba unaweza ukaacha dunia hii kidogo alafu kingine ukawa unachungulia chungulia. Kama hujaruhusu ukageuzwa moja kwa moja, hutashinda hii vita tunayopigana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wala hautafikia hatua ya kumpa Mungu moyo wako na Mungu akapendezwa na wewe. Mungu wa mbinguni anataka mioyo yetu. Mwanangu, nipe moyo wako. Ndivyo anavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye moyo kunatoka chemchemi za uzima.
Vijana na watu wazima wote pamoja. Acha niwaambie leo wale wanaodanganya ya kwamba vijana vitu wanavyotafakari siku hizi, wanavyo vinani, wana sehemu yao, wana vitu vyao, wametekwa kivyao, na watu wazima hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama tusipokubali kugeuzwa nia zetu, mawazo yetu, kama tusipokubali tukafanya maamuzi, tunataka kabisa kugeuzwa mawazo na nia zetu. Kama tusipokubali tukafanya maamuzi haya, ili ile ngome ya mawazo iliyokaa muda mrefu ikipingana na Kristo, unajua ngome ni nini? Vile vionjo onjo ulivyo navyo vya huku duniani, tena baada na hata wakati ukiwa hapa kwenye ibada, bado kuna vitu vya vionjo vya huku duniani vinakuvuta. Tamaliza saa ngapi? Taenda pale saa ngapi? Kama vile vitu havitaisha vikatoka kwenye mawazo yako, hutashinda kwenye hii safari. Bwana Yesu asifiwe. Sikutishi, hii safari si ngumu, lakini niliwahi kusema siku moja, inahitaji nidhamu ya hali ya juu. Na kuhakikishia si ngumu hata kidogo, ni safari iliyo njema ya amani, na kitu ambacho kinatupa faraja kubwa ya safari hii ni safari ya ushindi. Ushindi hakika, lakini hutaweza kama hujabadili, hujakubali kubadili kabisa mawazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo Roho Mtakatifu alikuwa akiniambia kwa nguvu sana. Ningaliweza kufungua simu yangu nikapaka, ikabidi niandike kwamba niwaambie hivi, maneno yalikuwa hivi ya Kiingereza: let your heart contact God. Maana yake naambiwa ujumbe ukija kwangu mwenyewe na mimi sasa ndio naupeleka kwenu. Achilieni mioyo yenu iwe na mawasiliano na Mungu. Fight strongly the battle in your mind. Pigana kwa nguvu vita ya ndani ya mawazo. Hiyo ndio shida iliyoko hapa kwa Nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali pengine Biblia inasema hivi ya kwamba jinsi ajionavyo mtu, na mahali pengine tafsiri nyingine zinaweka vizuri, nadhani hizo ndio zimeiweka hiyo sawa sawa. Jinsi ambavyo anafikiri mtu ndivyo alivyo. Yaani yale mawazo yako ndio wewe ulivyo. Yale mawazo unayoyaona, unayowaza na kuyatafakari kila wakati, usidhani ya kwamba wewe uko tofauti. Hauko tofauti hata kidogo. Hata kama ukikaa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini mawazo yale ya kwako yaliyo unayajua yale mawazo, wewe ni yale mawazo. Nasikiliza, shetani anajua mawazo maovu, lakini hafahamu mawazo yaliyo safi yanayotoka kwa Mungu, yamefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anawajua wengi hapa kupitia kwenye mawazo yao. Kwa nini anajua? Anajua maana mawazo huwa yanampelekea mtu kwenye matendo. Unanielewa?
Bwana Yesu asifiwe. Na idara ya kuchunguza matendo yako ya shetani, nadhani ndio idara ndio kusema ambayo inafanya kazi kwa ufanisi kuliko. Utasikia wakati tunapigana na shetani hapa, tunakujua, tunakujua, tunakuonaga sana. Wapi? Manake wanakuona wakati ule. Usije ukamuuliza ukijua maisha yako ni unafiki. Manake kama wanakuonaga kwenye giza watakuanika wazi. Wewe una mamlaka kwetu, tunakuonaga wewe kwenye shughuli zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakuonaga wapi? Wakati wakijaribu kuchunguza kila njia zako ili wapate mahali pa kukushtaki, wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Wanaona. Kwa hiyo wanaona, hata kama uko hapa kanisani sasa hivi wanajua, wanaona yale ambayo unayatenda, wanajua. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana wanasema, wewe unazungumza nini? Hapana, huyu hapa ni wa kwetu, hatutaki. Kwa nini? Anawaza kama sisi. Mungu wa dunia hii ametawala mawazo yao. Hapa tulikuwa tunazungumza, asante Mungu kwa ajili ya namna ya shuhuda, tutakuja kuangalia vizuri zaidi. Wewe unatoka hapa, mfano sasa unatoka hapa, unawahi nyumbani kwenda kupumzika, kwenda kuangalia series. Wewe hujaokoka. Yale mawazo yale, ndio nikwambie uongo, siwezi kukudanganya, hujaokoka. Ukiwa umeokoka, sikiliza kwanza, kila kitu Roho Mtakatifu anakiskani, atakwambia hiki hapana, na kukwambia, na kila siku vinainuka. Kuna vingine utaenda kwenye hatua moja, hatua hii Roho Mtakatifu ataka kufikia akupitishe, atakuacha upite hii, alafu ukishavuka ile atakwambia hata hili sio safi. Maanake heri wenye moyo safi, hili nalo lina najisi moyo wako. Ha, mwambia kumbe na hili utaliweka pembeni, utaliweka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nini tena tutakachokwenda kukifanya leo? Unajua Biblia inasema ya kwamba anayeweza kutawala mawazo yake, anayeweza kutawala mawazo yake ni bora kuliko anayetawala mji. Maneno ya hekima, sijui tena ile mistari. Yaani anayeweza kutawala mawazo yake ni bora kuliko anayetawala mji. Tuseme hili jiji la Dar es Salaam, kuna mtawala huwa anaitwa mkuu wa mkoa. Wewe ukiwa unatawala mawazo yako yakamwishia Mungu, wewe ni bora kuliko yule anayetawala mji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani maneno ya hekima ni namna hiyo tu, yanataka ya kutilia msisitizo ya vitu muhimu ya kuifanya huku kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo leo inaelekea tuna vitu kidogo vingi hapa mwishoni. Kwa hiyo tutakachoenda kufanya baada ya kujua, ninataka nikushauri, maana najua unampenda Yesu, ndio maana uko hapa. Ukubali kumpa Mungu moyo wako kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bali halafu ukishakubali hivyo, tutaenda kuomba Mungu anayetupa silaha ambazo ni za rohoni. Tutamuomba akavunje ngome ya mawazo iliyoshika kwenye mawazo yetu. Mungu ataibomoa kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini weka maazimio ya kuto kurudi kwenye mazingira yale yanayochafua mawazo yako. Acha. Narudia, kama ni marafiki hao ndio wanachafua mawazo yako, achana nao. Ni bora Ukaachana wale marafiki ukaenda mbinguni, kuliko uwe na wale marafiki uende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Hujui Yesu anarudi lini. Achia, mpe moyo wako. Hujui kama utakuwa na nafasi nyingine. Hujui itakuwaje kesho hata ukiwa na nafasi hiyo. Hujui kwa nini anasema na sisi hivi leo. Haleluya. Hujui anataka ufanye nini. Hujui ni vitu vingapi ambavyo shetani amekuchelewesha, amekushika usivifanye, na hivi Mungu anataka uvifanye kwa kuisikia sauti hii. Yeye ni mwaminifu. Atabomoa hakika, atavunja hakika ngome za mawazo. Atabomoa, atavunja hakika kila kitu ndani mwako ambacho kinajiinua juu ya elimu ya Mungu. Ataharibu kila fikra inayopingana na Yesu Kristo pale tu ukiamua kwamba Baba, nataka nikupe moyo wako. Tutakapomaliza kuimba, tutaingia katika sala hiyo ya kusarenda. Achilia moyo wako, alafu tutamsihi Mungu kwa uwezo wake avunje ngome na nguvu ya mawazo, ili tuweze sasa kila kitu chetu tumuishie Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama una CD kule za series na movie yoyote, wala sikwambii wala we, nenda kachome. Leo kama uko serious, ukifika nyumbani cha kwanza nenda kachome. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninasema kama wewe utataka kuendelea, endelea. Ninawaomba mwachie watoto, msiwaonyeshe onyeshe hizi programu ambazo zinawaharibu. Mnachopalilia na hukumu juu yenu kwa ajili ya hao watoto wa Mungu ni kubwa. Waacheni hao watoto. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Moyo wangu nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sema tena, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, Yesu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Na vile vitu ambavyo vimekuwa vikisababisha shida. Kwa jina la Yesu, ngome ile ya mawazo katika kwa jina la Yesu, na ivunja ngome ile ya mawazo kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Hii kuguswa, nikikugusa ni ishara. Ukisha nyanyuka unachukua nafasi yako kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Ngome zile za mawazo kwa jina la Yesu naziangusha ngome zile za mawazo. Asante Yesu, asante Yesu. Navunja zile ngome za mawazo kwa jina la Yesu.
Safisha mawazo yangu.
Katika jina la Yesu
Yesu, safisha mawazo yangu.
navunja zile ngome za mawazo kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. I destroy zile ngome za mawazo, nazivunja kwa jina la Yesu, nazivunja kwa damu ya Yesu. Vunja zile ngome za mawazo zote kwa jina la Yesu. I destroy them. I destroy them by fire. Nazivunja kwa jina la Yesu. Navunja ngome za mawazo, fire! Fire kwenye ngome zote za mawazo, vunjika, vunjika. Asante Yesu, asante Yesu. Na kuamuru ngome zote za mawazo, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika. Na vunja, na vunja kwa damu ya Yesu. Yesu, zinavunjika kwa damu ya Yesu. Na vunja, vunja kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu, vunjika, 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 fire, fire, kwa jina la Yesu Kristo. Na ngome za ziachie, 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 ziachie katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Nenda kakae, nenda kakae. Asante Yesu. Neema ya Mungu ivunje ngome zile za mawazo kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Be broken in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye mawazo, kwenye mawazo fire. Kwa jina la Yesu, kwenye mawazo, kwa jina la Yesu. Nikisha kugusa utaenda. Kama kuna kitu cha ziada nitakwambia. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu, ngome zote za mawazo be broken in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Ngome zile za mawazo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu. Nguvu za mawazo zile kwa jina la Yesu. Fire! Navunja ngome zile za kwenye mawazo kwa damu ya Yesu. Yes, vunjika kwa damu ya Yesu. Fire! Navunja zile ngome. I command them. Vunjika. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu, kwenye mawazo yako, ngome yote kwenye mawazo, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu.
Safisha moyo wangu Yesu.
Asante Yesu.
Safisha moyo wangu Yesu, safisha moyo wangu Yesu, safisha
Kwa damu yako Yesu,
Yesu, safisha mawazo yangu.
nikupendeze wewe.
Yesu, safisha mawazo yangu.
Moyo wangu
Safisha moyo wangu.
uwe safi Yesu,
Yesu, safisha moyo wangu. Yesu, safisha moyo wangu.
nahitaji usafi wako,
Asante Yesu. Asante Yesu. Sadaka mawazo
Safisha moyo wangu.
nikupendeze wewe.
Safisha moyo wangu. Yesu, safisha moyo wangu.
Safisha mawazo yangu,
Yesu,